Pamoja na mambo mengine, imeonyesha kuwa halmashauri yenu, yaani halmashauri ya mji wa Kasulu, ni miongoni mwa halmashauri 178 kati ya halmashauri 185 ambazo zimepata hati zinazoridhisha au kwa lugha nzuri hati safi. Naomba niwapongeze sana kwa mafanikio hayo makubwa. Halmashauri zote za mkoa wa Kigoma kimsingi kwa mwaka huu zimepata hati zinazoridhisha katika hesabu zao. Halmashauri yenu imepata hati inayoridhisha hii tunayoiongelea sasa, ikiwa ni baada ya kupata hati yenye shaka kwa mwaka wa fedha uliotangulia wa 2019-2020. Hii ni hati inayoridhisha ya tano katika kipindi cha miaka 6 tangu halmashauri yenu ianzishwe rasmi katika mwaka wa fedha 2015-2016. Kwa hiyo tulipata dosari moja tu katika kipindi chote cha uhai wa halmashauri yetu. Pamoja na mafanikio hayo ya kupata hati safi, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali amebainisha mapungufu kadhaa kwenye hesabu zenu, na baadhi ya mapungufu hayo ndiyo ambayo nimesimama hapa ili niweze kuyaonyesha, tuyatafakari kwa pamoja na tutoe ushirikiano mkubwa ili ikiwezekana kuondokana nayo kabisa. Tumepata hati safi, lakini tunayo mapungufu na tuna uwezo kabisa wa kuondoa mapungufu hayo. Kwanza kuna malipo ya mishahara ya jumla shilingi milioni 6,431,000 na shilingi 38 kwa watumishi wastaafu 8 ambao utumishi wao ulishakoma. Na hili linatokana na udhaifu wa usimamizi wa mishahara na unaweza kusababisha serikali kupata hasara kwa kupoteza fedha kwa njia ya kuwalipa watu ambao kimsingi hawastahili kulipwa mishahara baada ya utumishi wao kukoma. Ninatambua pia kwamba kuna jitihada ambazo zimefanyika kwa ajili ya kuhakikisha hela hiyo inarudi katika mikono ya serikali, na mpaka sasa hivi zimesharejeshwa shilingi milioni 2,219,500. Katika hili ni washauri kuimarisha usimamizi katika eneo la mishahara na kuhakikisha kiasi cha pesa ambacho bado hakijarejeshwa kinachofikia shilingi milioni 4,211,538 kirejeshwe kabla ya tarehe 30 Septemba 2020. La wasiporejesha, basi hatua za kisheria zichukuliwe dhidi ya watu ambao walipokea hizo pesa ambazo hawakuzistahili. Jambo lingine ni kuhusu vyanzo vya mapato vilivyobinafsishwa bila kuwa na dhamana, vyanzo ambavyo ni vyenye thamani ya shilingi 944,994,682. Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali amebaini kuwa halmashauri iliingia mkataba wa miezi mitatu mitatu na wakusanya mapato pasipokuwepo na dhamana. Na shauri kuwepo na dhamana ili kuepusha halmashauri kupata hasara pale mkusanya mapato anapotoroka bila kuwasilisha fedha alizokusanya. Na kama sio dhamana, basi pengine tuangalie utaratibu wa kuona watu ambao tunawapa zabuni za aina hii wanalipwa kabla hawajaanza kufanya kazi kama hawana dhamana, ili wanapokuwa wanaondoka halmashauri yetu isipate hasara yoyote. Jambo lingine ni mashauri ambayo halmashauri inayo. Mpaka sasa hivi tunayo mashauri 9 katika mahakama na mabaraza ya usuluhishi ambayo bado hayajafungwa, ambapo katika hayo 9 halmashauri yetu imeshtaki 4 na imeshtakiwa kwenye mashauri 5 yenye thamani ya shilingi 259 milioni ambayo yanaweza kuisababishia halmashauri hasara ya kifedha. Na shauri halmashauri ishughulikie mashauri inayoshtakiwa kwa makini kwa kumtumia mwanasheria wake, na kadiri inavyowezekana tuone namna ambavyo tunaweza kumaliza mashauri hayo nje ya mahakama. Jambo lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba halmashauri ilishindwa kufikia malengo yaliyowekwa ya kusajili kaya, hivyo kukosa makusanyo ya shilingi milioni 39,640,500. Halmashauri ilikadiria kukusanya shilingi milioni 72,700,500 kwa kusajili kaya 2423.
Lakini ilifanikiwa kusajili kaya 1102 tu na hivyo kukusanya shilingi milioni 33 na elfu 60. Hii imesababishwa na uendeshaji duni wa mfuko wa afya ya jamii ulioboreshwa, yani ICHF. Na katika hili ninawasihi na kuwaelekeza mjipange, wekeni mkakati wa kutoa elimu kwa jamii ili kwa hiari waweze kujiunga na mfuko huu wa afya ya jamii ambao manufaa yake tumeyahubiri kwa muda mrefu katika maeneo mbalimbali na katika ngazi mbalimbali za uongozi. Lakini jambo lingine ambalo ni mapungufu kwenye taarifa na yamebainishwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ni kutokuwepo kwa kanzidata katika mfumo wa LGRCIS ya viwanja 289 vyenye thamani ya milioni 330,173,300. Ili kurahisisha ufuatiliaji wa viwanja vilivyobaki na mwenendo wa ugawaji na uuzaji wa viwanja hivyo, na shauri muandae kanzidata ya viwanja vilivyogawiwa kwa wananchi, ikionyesha pia hiki kimegawiwa kwa nani, kimelipiwa kiasi gani, na kama tayari hati imeshapatikana au bado haijapatikana, ili isaidie kuwa na picha ya wazi kuhusu mradi huo wa uuzaji wa viwanja. Waheshimiwa madiwani, jambo lingine ambalo limejitokeza kwenye taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali na kuonekana kuwa ni upungufu ni hasara ambayo halmashauri ilipata ya shilingi milioni 18,219,490 baada ya madai ya marejesho ya gharama za matibabu kukataliwa na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya kutokana na makosa mbalimbali yaliyobainika katika fomu za madai. Kwa hiyo makosa yale ambayo waliyabaini National Health Insurance Fund yalisababisha wasilipe shilingi milioni 18,219,490. Sasa katika hili pengine tushauri mafunzo yatolewe kwa watumishi ambao wanajaza fomu hizo za madai ili tukizipeleka zisiwe zinarudi, ziwe zinarudi hela. Lakini pia anzisheni utaratibu wa kuhakiki kabla fomu hizo za madai hazijawasilishwa. Inawezekana yule anayejaza kama hakuna mtu mwingine anayetupia jicho la pili, ndio maana zinaenda zikiwa na mapungufu na hivyo kusababisha fomu hizo kukataliwa. Kwa kuwa tatizo hili lipo katika halmashauri zote ambapo madai ya zaidi ya shilingi milioni 160 yalikataliwa kwa mkoa mzima, nimemwelekeza Mheshimiwa Katibu Tawala wa Mkoa aone kama ni hujuma achukue hatua, lakini kama pia ni kukosa weledi basi uangalie utaratibu wa kutoa mafunzo kwa watu ambao wanajaza fomu hizi ili tusiwe tunapata hizo hasara za malipo madai yetu kukataliwa na huo mfumo. Mapungufu mengine yaliyojitokeza ni mikopo isiyorejeshwa ya thamani ya shilingi milioni 6,981,250 kutoka kwenye vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Hali hii imesababishwa na kutokuwepo kwa usimamizi na ufuatiliaji wa kutosha wa marejesho ya mikopo hii. Katika hili nielekeze kuongeza kasi ya ufuatiliaji ili marejesho yote yawe yamekamilika ifikapo tarehe 30 Desemba 2022. Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa madiwani, serikali haiamini kama kuna mkopo ambao ulikopwa halafu aliyekopa amepotea au hajulikani. Ndio maana tunasisitiza mikopo yote ambayo ilipaswa irejeshwe irejeshwe, kwa sababu waliokopa wapo, kama hawapo waliowadhamini wapo. Kwa hiyo tarehe 30 Septemba hatutaki kusikia rejesho lolote lile linaendelea kuwa chechefu bila ya sababu za msingi. Wale ambao hawatarejesha, hatua pia zinajulikana, maana mikopo hii ya inayotokana na 10% za mapato ya ndani na ambayo imetungiwa sheria sio zawadi. Mikopo hii sio asante, mikopo hii sio pole. Ni mikopo ambayo serikali imeona ndiyo njia rahisi ya kuwasaidia watu ambao hawawezi kukopesheka na benki. Lakini ni mkakati wa serikali kuondolea umaskini watu wetu, wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, sio kuwapatia hizo pesa alafu wasizirejeshe, kwa sababu hazikuwa rambirambi. Hii ni mikopo, faida yake ni kwamba haina riba, ambapo wangeenda kukopa kwenye benki, kwenye vikoba, kwenye SACCOS, lazima wangelazimika kulipa riba. Sasa lazima wawe na shukrani wanaokopa hii mikopo kwa kurejesha, kwa sababu wanarejesha vile Kwa kiasi kile kile walichokopa, tena wanarejesha kidogo kidogo. Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa madiwani, hali halisi ya utekelezaji wa mapendekezo ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa miaka ya nyuma inaonyesha kwamba mapendekezo 35 yalitolewa kwa halmashauri yenu, ambapo mapendekezo 14 yamekwisha kutekelezwa, mapendekezo 12 yako katika hatua ya utekelezaji na mapendekezo 7 yamejirudia, wakati mapendekezo mawili hayajatekelezwa kabisa. Nashauri mjiwekee mkakati madhubuti wa kutekeleza mapendekezo yote ya miaka ya nyuma. Taarifa kamili ya mapendekezo yaliyotolewa katika mwaka wa fedha 2020-2021 pamoja na miaka ya nyuma ambayo hayajatekelezwa kikamilifu itawasilishwa na kujadiliwa katika mkutano huu. Ni washauri mjiwekee mkakati madhubuti wa kutekeleza mapendekezo yote ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ya miaka ya nyuma ambayo bado hayajatekelezwa. Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa madiwani, katika mkutano wa leo, moja kati ya majukumu mlionayo ni kuona na kujipanga namna ambavyo mtachukua hatua kwa wahusika waliosababisha ubadhirifu au kutowajibika ipasavyo na hivyo kuiletea halmashauri yenu hasara au hoja ambazo katika hali ya kawaida ya utendaji makini zisingepaswa kutokea. Ninaamini uchukuaji huu wa hatua hautaogopa mtu, hautaogopa cheo, hautaogopa nafasi. Na mimi ningependa taarifa ya hatua zilizochukuliwa kwa kila aliyehusika.